Tunasema Kenya mpya inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Na inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Kenya mpya inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Nchi ambayo kuna raha na ustawi.
Inawezekana.
Na inawezekana.
Leo ni leo.
Kitengela hoye! Kitengela hoye! Vijana hoye! Vijana hoye! Wamama hoye! Wamama hoye! Hey! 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 Imechukua muda. Imechukua muda. Leo tuliamua tutembelee upande wa Kajiado. Halo, tulialikwa kabla ya kanisa kule chini, tukasema tukirudi tusalimu watu wa Kitengela na kushukuru nyinyi kusimama imara na sisi baada ya wizi ya kura ambayo ilifanyika mwaka jana. Wanaazimio oye! Azimio oye! Mko imara, mko ngangari, mko gangari. Yale yaliyofanyika yalifanyika, lakini Wakenya wengi kila mahali nimetembea, Wakenya wote wamesimama imara. Walitutendea sisi matendo ya wizi, lakini maisha yataendelea. Tukawaambia tunataka ifanyike ukaguzi, sio? Lakini kwanza tumewaambia kwamba hali ya maisha imeenda juu sana, bei imepanda sana, bei ya unga, bei ya unga, bei ya mafuta, bei ya petroli, bei ya sukari, bei ya kodi ya nyumba. Punda imechoka. Si punda imechoka? Punda imechoka. Wangapi wanasema punda imechoka? Nione mkono hapa. Watasema yale yote. Hakuna maendeleo inaweza kufanyika kama punda imechoka. Kama watu wako na njaa, hakuna maendeleo. Kuzuru hapa na pale, ati nafungua mradi hii, nafunga mradi hii, nini hii, yote ni takataka yote hiyo. Sio ni takataka yote. Huwezi kuleta maendeleo kwa nchi. Kila wiki leo uko pale, leo uko pale, unafanya kazi saa ngapi? Tanga tanga. Tanga tanga na kufanya takataka. Fanya takataka. Sasa mambo ya elimu ya juu ya chuo kikuu wameharibu kabisa. Mambo ya karo ya shule vile vile imebaki yale yale. Sivyo? Sivyo? Hakuna mabadiliko imefanyika. Mwaka mmoja imepita. Mwaka mmoja imepita, uongo kila siku. Uongo kila siku. Matusi kila siku. Hakuna siasa ambayo inaweza kuleta maendeleo ya matusi. Sisi tumesema kama Azimio, gharama maisha mpaka irudi chini. Pili, ile nyungu ya kura saba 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 ifunguliwe, sifunguliwe? Wangapi wanasema ifunguliwe? Nione mkono hapo. Hata useme nini, maana yake Chebukati alikuwa na watu watatu, lakini wanne walisema la, sio sivyo? Wale wanne wamesema la na wako tayari kuja kutoa ushahidi hapa kuonyesha kwamba waliiba, sio? Sasa tuko na wizi. Mwizi anaweza kuleta maendeleo? Kuleta maendeleo? Akifungua kinywa chake ni uongo mtupu, uongo mtupu tu. Anafikiri nyinyi ni wajinga, ukiwa unasema wajinga waliisha Kenya hii, ama sivyo?
Ama sivyo? Sisi tumesema Wakenya wanataka kuona mabadiliko kwa nchi yao. Sisi tuliahidi nguruwe 6 kwa wale watu ambaye hawana kazi. Si tulisema namna hiyo? Jamaa walisema wataangalia mambo ya hasla, ati watu wadogo, jua kali, mama mboga. Mmeona kitu imefanya kwa watu vijana, ati unapewa hustler loan shilingi 500, utafanya nayo biashara gani? Biashara gani utafanya nayo shilingi 500? Sio ni matusi? Sio ni matusi? Sisi tulisema tunataka kuleta mabadiliko ya kusaidia Wakenya wanyonge. Tukasema wale wamama ambayo hawana kazi na wana watoto watapata msaada. Wale ambao ni wagonjwa na hawana pesa ya matibabu, Baba Care. Tulisema Baba Care. Tulisema Baba Care. Sio? Sisi yale yote tulikuwa na mpango yote ya kuleta mabadiliko. Ndio nataka kuambia Wakenya bado mbaki muwe na matumaini. Sasa tumeambia tuongee. Wamesema wanakubali kuongea. Kwa hivyo kuna mengine ningesema, lakini nataka maandamano. Nataka maandamano. Wangapi wanataka maandamano? Wangapi wanataka maandamano? Hello? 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 Juzi niliwaambia bwana jana, nilimwambia bwana Gachagua, nilimwambia yeye ya kwamba hiyo katiba ambayo wewe unajivunia ilileta na maandamano, sio? Ile nini, wale watoto ambao walinyimwa pesa, walinyang'anywa pesa kule Eldoret, haki yao itakuja na maandamano, sivyo? Gharama maisha itarudi chini na maandamano, sawa sawa. Haki itajulikana kwa Kenya na maandamano, sio? Mnataka maandamano? Kwanza, hello, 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 wacheni kwanza Kalonzo na ile inaitwa Ichung'wah waongee. Tumewapatia hao siku chache tu, wakileta nyokonyoko, tutasema mtoke, sawa sawa. Mtakuwa tayari kutoka? Mtakuwa tayari kutoka? Wangapi wanaunga mkono nione tena? Niko hapa na Mama Martha Wangari Karua.
Asante. Kitengela oye! Kitengela oye! Asanteni kwa kujitokeza kutusikiliza. Mimi naunga baba mkono. Gharama ya maisha iko wapi? Lazima iwe ajenda namba 1 kwa hiyo mazungumzo. Mambo ya electoral justice lazima iwe ndani. Maisha ya Wakenya lazima ishughulikiwe na ile pesa tunatoa kama kodi. Hatuwezi kaa kitako, wachache wakule kodi yetu, watoto wetu wakihangaika bila fees. Sisi tunataka kuambia wale walinyakua madaraka kinguvu ya kwamba Wakenya hawataogopa kuitisha haki yao. Hata waue watu, huwezi ukaua watu milioni 50. Hatutaogopa. Mbeberu aliua Wakenya, hatukuogopa. Hata hawa endelea na hiyo kazi ya kuua watu, lakini hatutaogopa. Na utakuja kulipa, sababu katiba inasema uheshimu maisha ya kila mtu. Sisi tunamwambia Tumejikaza, mtajikaza nyinyi? Muko tayari? Hata sisi tuko tayari, tutajitolea ndivyo zote tuweze kufaulu. Na sababu mnasema ni maandamano, basi tuimbe ya maandamano. Wakenya msilale, lale, la. Wakenya msilale, bado maandamano. Maandamano. Tubadilishe, tuibe bado maandamano, bado maandamano, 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 bado maandamano, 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 bado maandamano. Sasa jambo la mwisho, niliona mwingine akisema ati haikuwa maandamano, eti tuliharibu mali na tuliiba. Mimi nataka kukuambia wananchi walikuwa na amani mpaka polisi wakaleta fujo. Ni kweli au si kweli? Kama una hakika iko mali ya watu tulivunja, wachana na hawa wananchi, kujia Raila, mimi na wenzetu. Kama hautatukujia wewe, funga domo, uache kudanganya watu. Wananchi wapendwa, mujikaze. Hii ni wakati mbaya, lakini tukiungana haki itapatikana. Asanteni sana.
Patia hawa nini? Patia hawa vijana hapa. MCS hapo.
Kitengela oe! Kitengela tibim! Kitengela ria! Mimi naitwa Mheshimiwa Matuya. Mimi ndio MCA wa hapa Kitengela. Baba, nataka nikuambie ya kwamba Kajiado umebaki na kiongozi ambaye anasimama na watu ambaye ni Matuya. Na sisi tunasema kama watu wa Kitengela, gharama ya maisha isipopanda tupatie tarehe. Asante sana.
Kitengela oye! Kitengela oye! Mimi naitwa George Yogo kutoka Kajiado North Constituency. Baba, tunakuhakikishia wafanye wanavyofanya, lakini tunasubiri tarehe, tunarudi kwa barabara.
Kitengela mambo! Kitengela mambo! Mimi naitwa Mheshimiwa Gor Jaluo moja kuchaguliwa kaunti ya Kajiado. Bado mapambano, au sio?
Kitengela oye! Kitengela oye! Mimi nataka kuhakikishia baba, tuko pamoja na wewe kwa haya mazungumzo, na wakikataa kutusikia tupatie date. Mimi hapa na Mheshimiwa Matuya tutafanya kazi ya Kitengela. Mko sawa? Haya. Oh, kwa majina naitwa Lydia Ngaira, si mnanitambua? Demu wa mtaa, si ndio? Haya.
Kitengela oye! Kitengela oye! Unajua Kitengela ni Kenya kwa sababu hapa kuna Wakikuyu, Wamasai, Wajaluo na kabila yote. Lakini kuna mtu mmoja kutoka kwetu nyumbani ambaye ameanza kunyamba Kenya, anaitwa Gachagua. Gachagua akifungua mdomo ni kupiganisha Wakikuyu na kabila zile zingine. Kazi yake ni kuongea mambo ya mzee Raila Odinga na kutisha viongozi wale wengine. Kwa niaba ya Wakikuyu, mimi nataka kumwambia ya kwamba sisi Wakikuyu tunaheshimu mzee na tunaheshimu kabila zingine zote. Hiyo Gachagua anasema hiyo ni mambo yake. Maandamano ilifanyika, akasema hataki maandamano. Mazungumzo ikakuja, akasema hiyo mazungumzo haitaki, hakuna mahali inaelekea.
Tunataka kumwambia ya kwamba yeye hiyo mazungumzo ikikwama kidogo, kama vile mmesema, tutarudi kwa maandamano. Na shida yake kubwa nielezee Wakenya shida kubwa ya Gachagua kwa mazungumzo, hata si ya Raila. Shida yake kubwa ni hiyo cheo cha Prime Cabinet Secretary. Mashindano yake na Musalia anatuletea makasiriko juu ya hiyo. Aambiwe ya kwamba hiyo ni wao wameleta, sio sisi. Sawa sawa. Na ya mwisho nikasema, Baba Raila Odinga, hii ikishindikana kabisa, ikishindikana kabisa, hata bila maandamano, hii Kenya kama ni ya Gachagua na watu wachache, kwa sababu walisema hii ni kampuni, basi tukatane Kenya, sisi tuwe na Kenya yetu, si ndio? Tuwe na Kenya yetu, tuwe na wimbo yetu ya taifa, bendera yetu, our coat of arms, na Baba Raila Odinga awe rais wa jamhuri yetu. Thank you very much. Na sasa rafiki yetu sana hapa Fred.
Kitengela oye! Watu wa baba, inua mkono, watu wa baba. Haya, mimi naitwa Frederick Okango na mimi ni kijana wa baba. Tuko na ujumbe moja peke yake kwa Ruto. Juzi amesema ati yeye anataka tuseme mambo ya mazungumzo, lakini akabadilisha, akienda kwao anasema ati sisi tunataka mkate nusu. Sisi tulimwambia tunataka mkate nusu. Nyinyi mnataka mkate nusu? Basi wewe Ruto na Gachagua, sikiza leo. Tumesema tutazungumza, lakini wewe ukizidi kutusi Raila, ukizidi kutusi mama, ukizidi kutusi Waria, tutarudi wapi? Tutarudi wapi? Asanteni sana.
Kitengela hoye! Kitengela hoye! Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Moses Ogeto. Mimi ndio kiranja ya Nairobi na kijana ya baba wa mwisho. Tunasema hivi, imebaki siku 40. Wakikataa kuelewana tutarudi barabara. Tutarudi barabara. Ni wangapi tuone kwa mkono, ni wangapi? Asante sana.
Halo? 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 Sasa Bwana Ruto anafanya biashara.
Baba. Baba Ketora hapa. Ketora ka baba. Baba Ketora hapa.
Oh, Ketora Erende.
Sisi tunasema kama wanakajiado, sisi si watu wa nyama ama mchele. Sisi ni vijana. Waliibia sisi kura, wakakuja kupiga vijana wetu risasi eti kwa sababu tunatafuta haki yetu. Tunataka kuambia sisi kama vijana hatuwezi rudi nyuma. Tuko mbele ya Raila Amolo Odinga, tuko nyuma ya baba na tutazunguka Kenya yote tukisema hatuwezi tishwa. Kwa hivyo naomba wafuasi wote wa baba pahali mlipo, hapa Kitengela, hapa Kajiado, tusimame imara kabisa. Hata kama hatuoni viongozi wetu wanaimbaimba hivi, lakini sisi tusimame nini? Tusimame imara na Mungu awabariki.
Halo? Halo? Neno la mwisho. Kwanza sisi tumemwambia Ruto awache biashara ya kununua wabunge. Wabunge wananunuliwa, wanapigwa mnada kama ng'ombe au mbuzi. Alafu wanaenda pande ile wanasema wanaenda Ikulu kutafuta maendeleo. Hakuna maendeleo katika Ikulu. Wale wananunuliwa kama kuku. Sasa tumesema kwa sababu wabunge wamenunuliwa, kama wewe ulichaguliwa na chama cha Azimio, iwe ODM, iwe Jubilee, Iwe Wiper, iwe DAP na kadhalika. Kama unataka kwenda kunyakwisha, rudi kwa wananchi, turudi naye kwa debe, sawa sawa. Jiuzulu, urudi wapi? Ili ukichaguliwa sawa sawa, usipochaguliwa shauri yako, si sawa sawa? Sio sawa sawa? Alafu huyu bwana Gachagua kila siku yeye anazoea kusema anaongea na mimi kama mimi ni rika yake. Hana heshima, mdomo yake ni chafu, tena anaeneza siasa ya ukabila. Akiongea anasema sisi watu wa Mlima Kenya hatutaki mambo yenu. Yeye anasahau ati yeye ndiye makamu wa Ruto. Sasa yeye anasema kwamba anaongoza serikali ambayo watu wa baba hawamo ndani yake, na wanafanya ubaguzi kwa upande ya ajira ya watu. Wanaajiri tu watu yao peke yake. Makabila mengine, Masai, Wakamba, Waluhya, watu wa Mijikenda, Wajaluo hawana haki huku ndani. Tunaelewana vizuri? Hiyo sio Kenya tulipigania. Tunataka Kenya moja ambayo inatambua makabila 46 wote wa Kenya kama wa Kenya. Siasa ya ukabila mpaka tumalize. Siasa ya ubaguzi mpaka tumalize. Siasa ya ufisadi ya kununua bunge mpaka tumalize. Ama sivyo? Siasa ya ufisadi tumalize. Alafu anasema ati mimi nataka handshake. Niambie Bwana Gachagua, mdomo yako chafu, mkono yako chafu, mkono yako imejaa na damu ya vijana wetu ambayo umewaua. Umetuma polisi akampiga risasi vijana wetu wakawaua. Kwa hiyo wewe ni mtu mchafu. Wewe maskani yako nitaka kuwa jela ya Kamiti au Shimo la Tewa. Sawa? Sio mtu wa kusalimiana naye. Kwa hivyo wananchi, mimi nataka mkae gangari. Mkae gangari. Ile timu yetu itazungumza kule. Lakini ikigonga mwamba, tutapiga firimbi. Mtamwambia nyinyi mjitokeze. Vijana mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari? Nione mkono hapa. Sasa siku hiyo tukienda tunasema nipigwe pingo sitarudi nyuma, o nipigwe pingo, nipigwe risasi, nipigwe risasi, niwekwe jela, o niwekwe jela, sitarudi nyuma. Hata Ruto aseme, hata Ruto aseme, hata Ruto aseme, sisa tutarudi nyuma. Azimio! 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 Asante sana vijana.
Umoja wewe
Tunasema Kenya mpya inawezekana
Inawezekana, leo ni leo, Inawezekana, leo ni leo, Inawezekana, leo ni leo, Inawezekana, leo ni leo.
na inawezekana. Kenya mpya inawezekana. Nchi ambayo kuna raha na ustawi na inawezekana.
Yao ambayo walisema Mungu bariki nchi hii yetu ya Kenya, haki iwe ngao na mlinzi, tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi,
Leo ni leo, inawezekana. Leo ni leo, inawezekana. Leo ni leo, inawezekana. Leo ni leo, Inawezekana.
na inawezekana.
Leo ni leo.